Mimi binafsi nimemuoa Hamisa Mobetto kwa sababu ya dabi.
Ndio. Mm. Mm.
Wamekimbia uwanja wa Benjamin Mkapa kufungua mlango, wanakuja kufungua mlango wa KMC.
Watakimbia KMC. KMC.
Kwa hiyo watakuwa hawajafanya kitu.
Kitu ndio.
Wamewakimbia Young Africans, wanakuja kukutana na kigogo cha Dodoma Jiji.
Mm. Kwa Dodoma Jiji. Jiji. Mm.
Ni mtu ambaye anakuja kuisaidia sana klabu ya Yanga sana.
Mm. Young Africans ndio. Vipi mtazamaji wa Wasamalia TV, ni siku nyingine tena kabisa ambayo tumeweza kukutana. Hii ni mikimbizano ya viwanjani katika uwanja wa Samaria. Langu jina ni mimi Betha Byabato, sitakuwa peke yangu, nitakuwa hapa na Bwana Mandela. Bwana Mandela, habari yako?
Salama.
Ndio.
Waambie watazamaji, mchambuzi nguli, sio Bwana Mandela.
Eh. Mwenye diplomasia yake.
Diplomacy tumesomea sisi kule, kuna mji fulani hivi nisije nikautaja hadharani ya sio nchi hii.
Mm. Sio nchi. Eh.
Sisi ni wachambuzi nguli tu, tuko wanne tu kwenye nchi hii ya Tanzania.
Mm. Mhm.
Naam, vipi fresh?
Fresh kabisa, hali yako?
Safi. Kuna mpya gani leo?
Mpya kabisa. Cha kwanza tuangazie ile mechi ya jana iliweza kuchezeka, Yanga dhidi ya Coastal Union. Mhm.
Kiukweli kwanza mechi ya jana, nafikiri kabla ya mechi tulikaa tukazungumza na Watanzania kwamba furaha ya mashabiki wa Young Africans wanatamani timu yao jana ingepiga goli 8 ili kutoa machungu ya tarehe 8, lakini sasa haikuwezekana.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Tarehe 8. Mm.
Nafikiri tu ile ni huruma ya Young Africans kwamba Coastal Union ni timu ambayo wana mapenzi nayo.
Mm. Mm.
Nafikiri kwamba timu ina adabu na Yanga wanampenda sana mtu ambaye aliokuwa na adabu, kwa jinsi wao wanavyosema kwamba sisi mtu akija kwa adabu tunamwadhibu kidogo, kikubwa sisi tupate pointi 3.
Mm. Na adabu kwao. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mechi ya jana kiukweli tumeona dakika kipindi cha kwanza Young Africans wameweza kucheza kwa akili na kwa pressure sana, na chap chap kaanza Maxi, si ndio?
Ndio. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Kaanza Maxi Nzengeli mbili chap kwa haraka, akaja nani
Akachapia goli zake pale mbili. Aliyofunga la tatu kwa Mzize kama sikosei.
huyu ambaye pesa iko nje nje, bilioni ziko nje nje, Mzize, yes, Mzize.
Si Mzize. Eh.
Kwa hiyo jana nafikiri tu walikuwa wanacheza kama mazoezi kwa wao, jinsi taarifa zao za asubuhi ambazo zimetoka kwamba kwa mechi ya jana sisi tumecheza kama mazoezi, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna hasira na mtani wao kupitia ile dabi ambayo ilitiliwa mgomo.
Mm. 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 Haikuweza kuchezeka.
Yes. Kwa hiyo yote kwa yote mechi ya jana nafikiri tu hayakutimia yale malengo ambayo sisi Wasamalia tulio yaweka kwa watazamaji ambao wanafuatilia kupitia hivi viwanja, kupitia mikimbizano ya viwanjani.
Mm. Ya viwanjani ndio. Hapo hapo uliweza kumuona Ikangalombo. Jana aliweza kucheza pale.
Kangalombo kiukweli kile kinaweza kikawa kifaa cha hapa miezi inayokuja.
Eh. Mm. Mm.
Kwanza ile kitendo cha yule alikuwa ni Max au nini, kampa ile
Pale kwenye upande wako wa goli.
alikuwa kama Max Nzengeli, kampa karuka samasoti ile.
Mm.
Yaani lile lingekuwa goli
Hapo hapo watu wakasema hapa usajili upo hapa hapa, ile imeenda kihalali.
Yes, kiukweli Jonathan, tuache ushabiki kwa Watanzania na tuache roho mbaya, tuache chuki.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akiwa anafanya vizuri basi apewe maua yake, apewe baraka zake.
Mm. Maua yake. Mm. Mm.
Jonathan ni mtu ambaye anakuja kuibeba Yanga, ni mfano wa Mayele.
Mm. Mm.
Ujue hawa watu kutoka Kongo ni watu ambao wanakuja
Mm. Mm.
kutafuta pesa kwa kulazimisha.
Mm. Na kuweza kuonekana kimataifa.
Ni tofauti
Mm.
na nchi zingine, wachezaji wanakuja lakini hawavumi kama wachezaji hawa ambao wanatokea Kongo.
Mm. Kongo. Ndio.
Kwa hiyo Jonathan ni mtu ambaye anakuja kuisaidia sana klabu ya Yanga sana sana, na utakuja kunikumbuka Betha.
Mm. Young Africans ndio. Mm. Mm.
Jonathan nafikiri atakuja kushika nafasi ya Mayele kwenye
Mm. Mm. Baada ya misimu mingapi tumeweza?
huu msimu.
Eh.
Ukigeuka, nafasi ya Mayele itakuwa imepata mrithi.
Eh. Mm.
Ni kijana ambaye katulia, ni kijana ambaye hana papara, ni kijana ambaye ana mawazo chanya kwenye mpira wa taifa la Tanzania, hasa kwenye klabu ya Young Africans.
Mm. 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 Baada ya matokeo ya jana, Yanga aliweza kupata 3, Simba pia alipocheza na TMA naye aliweza kupata 3. Hauoni kama dabi ingeweza kuchezeka, hii dabi ingeweza kutoka kwa sare ya 1-1, kwa sababu wote matokeo yameweza kuwa sawa kwa sawa? Eh.
Kwa picha ambayo niliona jana kati ya Coastal Union na Young Africans ni Yanga hawakuwa na furaha hivyo kutokana na kumkosa mtani wao kwa jinsi wao
Mm. Mm. Mm.
wanavyojiintroduce kwenye mitandao ya kijamii, lakini ile taswira ndo ilikuwa ya kupigwa kwa mtani wao ambao wanapenda kumuita Kolo au mai wao, mai wao.
Mm. Nai. Eh. Au mai wangu eh. Mm.
Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri maamuzi sahihi ya kutoa yote sitofahamu bado hayajatolewa na mamlaka husika, CAF, bodi ya ligi.
Mm.
Nafikiri
Wewe huoni kama ingetoka mechi kama na sare hivi?
hakuna, ile haikuwa sare kwa jinsi Yanga alivyokuwa amejipanga kwa staili tofauti tofauti,
Mmoja angetoka anashinda. Eh. Eh. Mm.
na Jonathan nani Luka Kangalombo, jinsi alivyokuwa ameandaliwa.
Ikangalombo. Ndio. Mm.
Tambua Jonathan alicheza mechi moja tu, tena ni dakika 3 au 2, alipewa dakika za mwishoni. Yule alikuwa akaandaliwa kwa ajili ya kuja kuifumua dabi.
Kwa ajili eh. Eh. Hapo hapo umesema kuja kuandaliwa kwa ajili ya kuifumua dabi. Aziz Ki jana alicheza lakini alianzia kipindi cha pili, lakini performance yake haikuweza kuwa nzuri. Unahisi kwamba angeweza kuperform hivyo katika dabi?
Aziz Ki kwanza mwenyewe alisema kwenye peji yake ya Instagram, alisema kwamba mimi binafsi nimemuoa Hamisa Mobetto kwa sababu ya dabi.
Au kwa sababu ndio, ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Isingekuwa dabi, mimi safari hii hapa, huu mfungo wa Ramadhani, nisingeweza kumwoa Hamisa.
Asingewa. Mm. Mm. Mm.
Nimelazimika kumwoa Hamisa Mobetto kwa sababu ya dabi.
Mm.
Sasa kwa sababu wameshtuka,
Mm. Mm.
nafikiri michezo yote inayofuata mimi sitokuwa na kiwango bora, kwa sababu kuna bora wenzangu ambao wapo, wakina Max, Mzize, Jonathan.
Mm. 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 Mm.
Si lazima mimi nikajitutumua, kwa sababu mimi nilikuwa nataka niwekeze nguvu nyingi kwenye dabi.
Mm.
Hayo ni maneno ya Aziz Ki kwenye peji yake ya Instagram.
Mm. Ndio.
Naam. Kwa hiyo Aziz Ki sasa hivi hawezi kutumia nguvu nyingi sana, kwa sababu wako vijana wengi ambao sasa hivi wanapaswa kuonekana,
Mm. Mm. Mm.
kikubwa yeye sasa hivi akili yake na mawazo yake ainvest kwenye kombe la Federation, CRDB, Yes.
Ndio. Ndio. Baada ya mchezo wa FA Simba kuweza kukipiga pale na timu ya TMA kutoka Arusha, mchezo wake ambao unafuata wa mbele anaotarajia kucheza ni Kipolo kilichokuwa kimebakia dhidi ya Dodoma Jiji. Huu mchezo unautazamiaje?
Ni mchezo wa kawaida sana, ingawa Kamara ambao wao wanamtegemea sana.
Mm. Mm.
Kamara ni golikipa ambaye sasa hivi ni namba 1, golikipa wa Simba ni namba 1.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mapungufu ya Kamara, lakini pia na beki,
Mm.
nafikiri sijui ana injury, sijui kitu kama hicho, lakini baada ya kufuatilia wachezaji wawili ambao ni tegemezi,
Mm. Mm.
beki tegemezi kuanzia golikipa na Chamaron Fondo, kesho hawatakuwepo kwenye mchezo wa Dodoma Jiji.
Ndio. Ndio. Mm. Kwa hiyo unahisi kwamba Simba hataweza kuwa mnyama yule?
Kwa mapungufu hayo, mimi naipa 70% Simba kesho wanaweza wakafungwa goli 2 na Dodoma Jiji.
Ndio. Mm. Mm. Na Dodoma Jiji.
Naam. Yaani 70% Simba anaweza akapokea kipigo cha goli 2 na Dodoma Jiji kwa mapungufu ya wachezaji wawili ambaye ni Kamara pamoja na Fondo, Chamelon Fondo.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ni watu muhimu sana kwenye kile kikosi cha Simba. Ni watu muhimu na sidhani kama kesho pia wataweza kuingiza kikosi Simba.
Kwa sababu gani? Kwa watakimbia pia.
Nafikiri kwamba yani kuna 50% ya Simba kukimbia mechi ya kesho ya Dodoma Jiji.
Wakakimbia. Eh. Ah.
Mimi nakwambia Betha, kama kweli Kamara kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde na Chamelon Fondo kutokuwepo kwenye mchezo wa kesho, Simba geti lile la KMC wanaweza wakaliona chungu.
Eh. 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 Mm.
Mimi nakwambia ukweli,
Eh.
tusubiri.
Eh.
Na wakiingia kesho kwenye mchezo pale uwanja wa KMC, kuna asilimia kubwa.
Mm. Mm.
Mimi naweka 70%.
Utazamii kwamba itakuwa ni mechi nzuri kwa upande wa Simba kwa sababu ukiangalia ni kipolo chake hivyo, kwa atajitahidi kwa namna moja au nyingine aweze kushinda ili utofauti wake na aliyoko pale juu uweze kubakia kwa alama ile ile moja. Utazamii upande huo?
Siwezi kutazamia upande huo kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ana mkosi.
Mm. Mkosi kivipi? Mkosi upi?
Ya Simba ana mkosi sana kwa sababu tambua Dodoma Jiji sio kikosi ambacho ni rahisi kama jinsi unavyofikiria.
Mm. Mm.
Vikosi ambavyo vinasumbua kimojawapo ni Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Mm.
Kimojawapo ni Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Ndio.
Sasa kwa siku ya kesho, kutokana na zahama za wachezaji wawili Chamelon Fondo na Kamara kutokuwepo kwenye kikosi siku ya kesho, tambua Simba wataingia kwa hofu sana.
Mm. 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 Mm.
Wataingia kwa kujihami, wataingia kwa pressure.
Mm. Mm.
Sasa ile pressure ndio itakuwa faida kwa Dodoma Jiji.
Mm. Itakuwa faida kwa Dodoma Jiji. Kwa Dodoma Jiji. Ndio.
Mpinzani wako anavyokuja hana pressure,
Mm.
yuko sawa, wewe ukaingia kwa pressure, mwisho wa siku utajikuta umeshapigwa chuma moja, chuma mbili kwa pressure yako.
Mm. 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 Mm.
Lakini endapo Simba wakitaka kufanikiwa kuweza kuumiliki mchezo wa kesho uwanja wa KMC pale, mimi binafsi
Mm. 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 Mm.
nafikiri waingie kwa staili ya kuweza kulinda goli, waikimbilie sare.
Mm. Mm.
Wakitaka kufunguka wapate pointi 3, ndipo sasa watakapofungua milango ya uwanja wa Benjamin Mkapa kukimbia.
Mhm. Mm. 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 Wow. Eh.
Yaani wamekimbia uwanja wa Benjamin Mkapa kufungua mlango, wanakuja kufungua mlango wa KMC.
Watakimbia kwa eh. KMC.
Kwa hiyo watakuwa hawajafanya kitu, wamewakimbia Young
Eh. Kitu ndio.